Bwana Waziri wa Masuala ya Habari na Mambo ya Mawasiliano kwa ujumla, Mheshimiwa Nape Nnauye amebanwa kwa maswali magumu sana katika kipindi cha Kinaga Ubaga. Ameuliza maswali yanayohusu tetesi ambazo zilisambaa katika mitandao ya kijamii zikidai kwamba makamu wa rais Mheshimiwa Daktari Philip Mpango amepoteza maisha. Bwana Nape Nnauye leo amekabwa koo kikamilifu, ameulizwa maswali kuhusiana na swala hilo na ameajibu kama ifuatavyo.
Kuzushiana vifo. Baada ya hatua hiyo, waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye akaibuka naye katika mtandao wa kijamii na kusema hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria kwa wale wote waliohusika kutangaza uvumi wa kifo cha makamu wa rais. Nape Nnauye nimempata katika kipindi hiki cha Kinaga Ubaga. Nape, hatua zipi ambazo mnatarajia kuzichukua hapa?
Kwanza, kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, ziko sheria kadhaa ambazo zinasimamia uhuru na usalama mtandaoni. Sheria hizo ziko bayana, zinaeleza kwamba kila mtu anapewa uhuru wa kutumia mtandao atakavyo, lakini bila kuingilia uhuru wa mtu mwingine na bila kuhatarisha usalama wa jamii. Wananchi wa Tanzania wana haki ya kuhoji na kuuliza jambo lolote, ikiwemo hilo la uwepo wa kiongozi wao, yuko wapi, anafanya nini. Wana haki, lakini hawana haki ya kumzushia mtu kifo, na hasa inapokuwa kiongozi inaweza kusababisha vurugu katika nchi. Na sasa tunapanga kufanya nini? Ni sheria zipo. Nilichotoa wito ni kwamba vyombo vipo, taasisi zipo, tuna tume ya taarifa binafsi, tuna TCRA, tuna polisi ambao wanasimamia mambo ya cyber, na tuna vyombo vingi tu. Wito wangu ni kwamba vyombo vichukue hatua ili tuipelekee salamu jamii kwamba wako salama mtandaoni. Can you imagine mtu anachukua picha ya makamu wa rais wa nchi yetu anamuweka pale na anasema amekufa na anaweka na mishumaa. Sasa tukinyamaza kimya itakuwa serikali ya ajabu sana.
Waziri Nape, kabla makamu wa rais kujitokeza hadharani kanisani na baadaye kuzungumza mbele ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale Dodoma, ni majuma mane sasa. Kwa wakati wote haya yanafanyika, hamkuona kuna umuhimu wa kuchukua hatua pengine, au kama mmechukua hatua ni zipi?
Kwanza mwanzoni ilikuwa watu wanahoji kawaida, inatusukuma kuchukua hatua pale ambapo watu wanaamua kutangaza msiba wa makamu wa rais.
Wakati wote ambapo watu walikuwa wakihoji mitandaoni, Mheshimiwa Waziri, ulikuwa ukishuhudia au ukiona yale mahoja yao?
Ndio kabisa, nimeona na hatukuona shida na hatukuwa na sababu, kwa sababu sio kila safari ya kiongozi lazima isemwe wakati huo.
Wananchi ndio wenye nchi, hamkuona sababu pengine ya kuwaeleza wananchi baada ya misukosuko ya hoja kuzuka huko mitandaoni kwamba jamani, kwa hapa
Wakati huo hatukuona sababu, kwa sababu nasema sio kila jambo lazima lisemwe. Na mimi nataka niombe chombo chenu kikubwa mno, tusiende kuwatia watu ujinga wa kusema kumbe wakihoji Nape yuko wapi hajaonekana, basi tutangaze amekufa.
Hapana. Unajua tunasema ukianguka mtu unatafakari umejikwaa wapi. Nyinyi hamwezi kufikiri wapi mlipojikwaa kinatokea jambo hili.
Hakuna mahali tumejikwaa, Sudi. Tusitengeneze utamaduni kwamba mtu akiamka asubuhi akasema bwana simuoni Nape, basi aseme Nape yuko mahututi. Hapana. Baada ya maneno kusemwa, alitoka waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema, jamani, tulieni, makamu wa rais yupo anaendelea na majukumu yake. Kwa nini hiyo haikutosha?
Iliwahi kutokea huko nyuma kwa wakati wa Rais John Pombe Magufuli hayati huyu, ilisikika kama hivi na kukawa na hamaki na kukawa hata baadhi ya mamlaka za kipolisi zitangaza huyu akamatwe, huyu akamatwe, lakini baadaye ukaja kuwa msiba wa kitaifa. Udhani kwamba neno la Kiswahili lile aliyeng'atwa na nyoka akiona kijiti hata kikimgusa anashtuka.
Inanisikitisha kwamba chombo kikubwa kama chenu tunataka kuhalalisha watu wajitangazie msiba wa kiongozi wa nchi hadharani.
Tunachozungumzia hapa ni kuwepo kwa taarifa za mapema,
Na hapa ninao wazungumzia mimi ni waliotangaza msiba. Waliohoji sina matatizo nao kabisa, na ndio maana hata walipohoji hatukusema chochote.
si jambo zuri hata mara moja.
Tusijifiche, Tusijifiche kwenye kichaka cha kusema eti watu walihitaji taarifa ndio maana wamekuwa na haki ya kusema wamekufa. Jamani, tunafanya makosa makubwa na tutalaani. Hata nyinyi mkiingia tutawalaani.
Si jambo zuri kutangaza msiba wa mtu aliye hai kwa familia na pengine
Sasa tumieni nguvu hiyo hiyo mnaoitumia Sudi kuhoji serikali kwa nini haikusema. Tumieni nguvu hiyo hiyo na zaidi ya hiyo kukemea kwanza, kwa sababu leo katangazwa makamu wa rais, kesho Sudi Mnette utatangazwa wewe.
tunachosema hapa, makamu wa rais ni wanasema anabeba dhamana kubwa ya nchi. Anapokwenda anakuwa na vyombo vya habari,
Hata kama anabeba dhamana kubwa. Sudi, tuna viongozi wakubwa wa dunia, mnatangaziwa kila wanakokwenda.
Hii kwa sababu imezusha tafrani.
Hivi nani angesema basi? Kwa sababu ametoka waziri mkuu akasema, bado watu hawataki kumsikiliza. Nani angesema?
Narejea tena hili, Mheshimiwa Waziri, huko nyuma iliwahi kutokea kama hii siku chache kabla ya kifo cha Rais Magufuli, na kukawa na kauli za viongozi, lakini pia kukawa na kauli za vitisho. Sasa wakosoaji wanahisi labda kungekuwa na namna ya kutoa taarifa za mapema ili kuzuia au kuzima tetesi za namna hii.
Ndio nasema. Kwa hiyo nauliza, nataka nikuulize wewe jambo rahisi kabisa Sudi, wewe Mtanzania kabisa, Mtanzania, wazazi wako wako hapa, nani mlitaka aseme?
Ofisi ya makamu wa rais ina vyombo vya habari. Rais kama kenda Marekani, kenda wapi, watu kujua kile alichokifanya na kama ametumwa na nchi.
Kwa hiyo ofisi ya makamu wa rais, ngoja Sudi, acha kwamba ofisi ya makamu wa rais wale ile private office yake ina mamlaka kubwa, ni authoritative kutoa kauli kuliko waziri mkuu wa Tanzania.
Sisemi hivyo, nasema watu wangetegemea kumuona, watu wangetegemea.
Hapana. Sudi, tusipeleke nchi huko Sudi.
Nachosema mimi ningetegemea kwa sababu makamu wa rais ana timu ya watu wa habari pale alipo wakati ule, watu wangetoa hoja hizi, angeonekana mheshimiwa makamu wa rais anafanya mkutano, pengine wakati wote haya mambo yasingeendelea kuwa hivi.
Huu sio utaratibu sawa sawa. Nimekuambia jambo rahisi kabisa. Wewe huko unafanya kazi kwenye chombo cha kimataifa. Nauliza, kiongozi wa nchi yako unakofanyia kazi anaonekana kila mahali, kila kitu anachofanya si sawa jamani.
Sehemu kubwa yanayofanya yanahusiana umma.
Watu wamehoji, tumekwenda tena, sio ameenda msemaji, sio ameenda afisa habari, ameenda waziri mkuu ambao ni authoritative, ameenda amesema, lakini anatokea mtu anakwenda anasema hapana, waziri mkuu asemi ukweli, huyu mtu amekufa.
Labda sasa tu labda tu sisi hatufurahishwi na kutangazwa mtu kufariki.
Sudi mnaingia kumtetea,
Tunachosema hapo, kuwepo kwa taarifa za haraka, inashindikana vipi kuwepo kwa taarifa za mapema pale inapotokea mkasa kama huu?
sio lazima, sio lazima, sio lazima. Kwanza sio lazima, lakini la pili, baada ya kelele kutokea, ameenda waziri mkuu ambao ni authority.
Waziri Nape, lipi linaweza kuwa funzo kwa tukio hili kwa wakati huu, kwa katika utendaji, katika kutoa taarifa na mambo kama hayo?
Funzo kubwa ni kwamba tutumie mtandao vizuri bila kuumiza mtu mwingine. Fikiria unapofanya unagusa. Hebu fikiria Sudi, unatangazwa Sudi umekufa na mtandao fulani, mzazi wako anasikia na yeye anapata pressure anakufa. Tujifunze kutumia mitandao vizuri.
Nape, na wewe waziri unahusika na taarifa, mawasiliano, makamu wa rais alikuwa wapi hasa?
Sasa makamu wa rais amesema mwenyewe, rais ulinituma kazi, nimeenda kufanya kazi, nimerudi, niko salama, niko tayari kuendelea na kazi. Hiyo ndio taarifa rasmi, na yeye ameishia hapo.
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Yeye ameishia hapo. Sasa unatakaje mimi niende zaidi ya hapo?
Unajua, wapo watu wanaoamini kwamba unapokuwa kiongozi wa umma, safari zako na majukumu yako yanahusisha fedha za umma. Kwa hiyo wanahisi wana haki ya kujua rais kama kaenda mahala, makamu wa rais kaenda mahala kwa ajili ya kujenga nchi, basi wana haki ya kujua. Tofauti na hapo, labda iwe safari binafsi,
Kama kuna mtu ana mashaka na matumizi mabaya ya fedha ayalete. Sudi, nimelisema hili jambo vizuri sana, nikasema leo chukua nchi yoyote kubwa unaoijua, nenda Marekani, nenda Ujerumani uliko, nenda Urusi, nenda wapi, hivi zile safari zote ziko so open that much Sudi.
kwamba inaweza kuwa mwezi mzima makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris hajulikani alipo.
Mimi nakaa hajulikani na wewe, lakini serikali inajua, vyombo vinajua na matumizi. Ngoja nikwambie Sudi, kwa lugha rahisi sana, hoja si, kichaka kisiwe eti matumizi.